SANGARE sehemu ya 7. Sehemu ya 6 tulishia pale ambapo SANGARE alipouliza swali lile. Alivyouliza kuhusu mtoto wa Tetere, yule mama alidondoka chini huku akiwa analia kwa uchungu. Mwenyeji wake na SANGARE alisimama kwa hofu na kusema, we binadamu, nini kumefanya? Huyu Malkia akifa ulimwengu wake pia tunakufa wote. SANGARE alipata hofu na kuuliza, sasa itakuwaje? SANGARE ilibidi asogee ile hali ya kwenye ule ulimwengu. Alishangaa watu wote wakiwa wanakimbia kuelekea kwenye pango fulani hivi na kumwacha Malkia mweupe akiwa ameinama kwa uchungu sana. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 7 nitakujuza. Mtunzi ni Mogi Shine, msimuliaji wako ni mimi Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Hakikisha kwamba una S Mix app ndani ya simu yako ili kuendelea kuburudika na simulizi nyingi na nzuri kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Pia vile vile subscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa burudani zaidi. Karibu, tunaendelea na sehemu ya 7, Simulizi SANGARE. Yule mtoto wa Tetele alizidi kulia kwa nguvu. Ah! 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 SANGARE alibaki kushangaa. Wale watu kwenye ule ulimwengu walichukua mishumaa na kuwasha, kisha wakamzingira mama mweupe na kuanza kusali. Sali yao ilikuwa ni tofauti na kusali msikitini ama kanisani. Wao walikuwa wakizomea eti we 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 we, huku mikono ikiwa imewekwa kichwani. Ni kweli walimzomea mara tatu, na ndipo mama mweupe, ambapo ndipo alikuwa ni malkia wa ule ulimwengu, aliinuka akiwa analia. Jamani mwanangu, toka nimzae kila siku yeye analia tu. Nimejaribu kila uwezo niliokuwa nao, lakini mtoto analia tu. Mwenyeji wake na SANGARE alimnong'oneza SANGARE, yule si mtoto wa Tetere kama ambavyo wewe unamuona. Yule ni mtoto kabisa kama watoto wengine, ila huwa amemwekea ulinzi kwa macho ya binadamu wakimwangalia juu kama ni Tetere. SANGARE kila jambo ambalo anaambiwa kwake alihisi ni uongo tu. Alimuuliza mwenyeji wake, je, huu ulimwengu watu wanaishi kwa amani? Je, hao watu walioko humu ndani wametokea wapi? Mwenyeji wake SANGARE alimtizama Malkia mweupe kisha akaanza kumjibu SANGARE maswali aliyouliza. Hawa watu unaona hapa wazima wanatembea huku na kule ni wafu ambao kwa roho zao zimeunganika na miili. Na wale kule wengi unaoona kule wamelala ni kwamba walivyokuwa duniani waliuliwa na roho zao zikachukuliwa na kupelekwa mbali na eneo hili. Hivyo miili inaishi ila nafsi zao ziko mbali. Sikia nikwambie SANGARE, nafsi yangu ilifungwa kwa mtemi kwenye kiti cha kale, na ndio kiti ambacho wewe ulikikalia. Wakati umekaa ulirudisha mguu wako nyuma na kugusa kibuyu kidogo ambacho kilikuwa chini ya kigoda. Kile kibuyu kilivyodondoka, hapo ndipo nilipotoroka na kukufuata wewe kila mahali uliko kunaenda, kwa sababu wewe ndio ambaye ulikuwa umenifungua kwenye kile kifungo. SANGARE akauliza, kwa nini alikufunga? Namaanisha huyo mtemi. Mwenyeji wake aliendelea kujibu maswali. Watu wote unaowaona hapa wanazunguka zunguka huku na huko duniani walikuwa waganga. Na uganga wetu ambao tulikuwa tunautumia ulikuwa ni wa aina tofauti kabisa, ila ulikuwa unamilikiwa na malaika huyo hapo mweupe. Hivyo tulivyokuwa tunatumia ujuzi kupitia huyu malkia mweupe, na nilivyouawa basi mwili wangu ukatupwa kwenye ile bwawa, hivyo nafsi ikawa imefungwa kichawi kwa mtemi. Kwa sasa nashukuru kwamba umenisaidia, ila utanisamee tu, mimi si Rebeka kama ambavyo ulikuwa unaniona kwenye hilo umbo. Niliamua tu kujibadilisha kwenye umbo ili iwe ni rahisi kwa wewe kuleta nafsi yangu kwenye huu ulimwengu. Ukirudi duniani basi hakikisha kwamba maisha ya mwanangu Rebeka yanakuwa yako mikononi mwako. Mtunze kama ndugu yako na umjali kwa kila hali. Kwa heri, mimi naondoka. Yule mwenyeji aliongea vile na kunyanyuka kisha akapotea. SANGARE alitamani mwambie nitarudi vipi dunia nilikotoka, ila tayari alikuwa ameshachelewa, alikuta yuko peke yake. SANGARE alifuatwa na Malkia. Alipomfikia Malkia alinyosha mikono na ndipo watu wake walifika na kumzunguka. Ila mtoto wa Tetele bado alikuwa akilia mno. Malkia alitabasamu, hakika alikuwa ni mzuri, mweupe, macho ya kuvutia, huku akiwa amevaa vitu vya thamani viking'ara kweli kweli. Alianza kuongea, binadamu, umekuja kwenye ulimwengu wangu. Nilikupa pumzi ya siku 3 uishi hapa. Namaanisha kwenye ulimwengu nadhani umejionea mengi na sasa limebaki lisali moja tu. Nakupa mtihani ambao ukifanikisha kuufanya na kufanya watu wangu huku wafurahi, basi nitakuonesha njia ya kurudi duniani.
Sangare alishangaa, imekuwaje aambiwe amekaa siku 3 wakati yeye anaona hata nusu saa haijafika toka aingie kwenye huu ulimwengu. Sangare alisema, sina namna, inabidi nikubaliane na kila hali ili niweze kutoka humo. Malkia alikuwa amembeba mtoto wake mgongoni wa Tetele na alikuwa anaendelea kumbembeleza tu huku akiwa anaendelea kulia. Malkia alimtizama tena Sangare. Binadamu, usiogope hata kidogo, jisikie tu upo huru na huu mji hatuui watu sisi. Wote ambao unaona tayari huko duniani walishafariki. Sasa kama mtu alishafariki mara ya kwanza na akapata bahati ya kuishi ulimwengu mwingine, basi anakuwa anatii kila amri ili asiuliwe tena. Hakika kifo ni kibaya sana. Malkia alimshusha mtoto wake kisha akampakata mikononi. Aliomba kijakazi wake amwagie maji usoni mtoto wa Tetere ili Sangare aweze kumuona vizuri. Kijakazi wake alifanya vile. Na ndipo Sangare alishangaa, kweli alikuwa ni mtoto mchanga mweupe kama mama yake mwenye nywele ndefu kweli kweli. Malkia alimwambia Sangare, we binadamu, huyu mtoto wangu toka nimemzaa sasa yapita miaka 90. Huyu mtoto hakuagi wala hapunguagi. Jinsi alivyozaliwa hajawahi kuongezeka kitu chochote kile, na masaa yote anashindaga analia tu, hasa nyakati za mchana. Watu wote hao unaowaona humu ndani walishawahi kumshika huyu mtoto, lakini bado analia. Hamna anayeweza kumbembeleza na anyamaze ili asiweze kulia. Sasa basi, nakupa kazi. Mchukue huyo mtoto, hakikisha kwamba asilie, umbembeleze hadi alale. Na hajawahi kubembelezwa na mtu yoyote akalala zaidi yangu mimi. Ukiweza kufanya hivyo na kurudisha duniani. Sangare aliona ni mtihani mgumu, kama watu wote walishawahi kumgusa mtoto na hajawahi kunyamaza zaidi ya kulia tu. Je, yeye ataweza kumtuliza asilie? Sangare akaona wacha jaribu bahati yake. Alimuuliza Malkia, huyu mtoto anaitwa nani? Malkia alitabasamu na kusema, huyu mtoto ni Kipepeo mweupe. Mwanangu anaitwa Kipepeo. Sangare alinyosha mikono yake kwa ajili ya kumpokea ule mtoto ambembeleze alale ili aweze kurudi ulimwenguni. Malkia naye alimkabidhi Sangare yule mtoto. Sangare alivyompokea tu alimtizama machoni akamwambia, wewe ni shujaa Kipepeo. Unachagua ua zuri lenye harufu nzuri kabisa. Basi hata mkono mzuri lazima utauchagua kutokana na wewe jinsi ulivyoumbwa. Kipepeo, mimi naitwa Sangare. Kutokana na jina langu la kipekee basi nimekuwa mpweke sana. Kipepeo, ukilia nami waniliza. Si mimi tu, hata mamangu duniani atalia sana, sababu hataniona tena. Kwa nini nalia kila siku na kumfanya mama yako akose amani kwa sababu ya wewe kulia? Basi kuanzia leo nitamwambia mama yako asikuite jina hilo la Kipepeo kwa sababu Kipepeo ni dhaifu. Kipepeo anaweza kugeuza chakula hata na kinyonga tu, mjusi au hata nyoka. Kuwa kama mimi Sangare, ni jani gumu linaloota kwenye sehemu yoyote ile, na ikitokea maji yamekauka, basi jani la Sangare huvumilia ukame hadi maji yatakaporejea. Lakini Kipepeo, na ukiamka utakuwa unaitwa Sangare kama lilivyo jina langu, ili usiwe mpweke kama nilivyo mimi. Malkia pamoja na watu wake, kila mtu alibaki amekodoa macho, hawaamini kile wanachokiona. Hakika yule mtoto ambaye anaitwa Kipepeo mweupe alilala usingizi, kitu ambacho hakijawahi kutokea tangu azaliwe. Mtoto ukimwangalia ni mchanga kabisa, ukiambiwa kwamba kazaliwa muda ule unaweza ukaamini, lakini ameishi miaka zaidi ya 90 na bado yuko vile vile. Ukimwongelesha anasikia, ila huwa hakujibu kitu chochote. Basi Sangare alipohakikisha mtoto amelala, basi alimrudishia Malkia na kumwambia, huyo mtoto wako hatolia tena, akiamka mwite Sangare, ndio jina ambalo nililompa mimi. Malkia kuongea chochote zaidi ya kumchukua na kumpeleka akalale, huku wale watu wake wakiwa wamefurahi kuona mtoto amelala. Sangare alioneshwa sehemu ya kukaa kwenye manyoya laini kabisa, sijui ni ya nini yale. Alikaa kusubiri aruhusiwe kurudi duniani. Malkia alivyorudi baada ya kumlaza mtoto, alirudi aliko Sangare. Alimtizama na kumwambia, umenifurahisha tena sio kidogo. Ila kwenye ulimwengu wetu kuna kila utajiri. Ni kitu gani ambacho unataka nikupe na unahisi kwamba kitakuwa ni kizuri katika maisha yako? Tunamiliki madini na tunamiliki majini baridi. Hao kazi yao ni kumwagiza kitu chochote kile unachotaka. Niambie, unataka kipi kati ya hivyo? Sangare alitikisa kichwa kuashiria kwamba hamna hata kimoja anachokitaka. Sangare alimwambia, naomba dawa ambayo inatibu ugonjwa mnaosababisha na mungurumo wa jabali linalotema udongo. Vile vile nikatibu vipofu na viziwi na vilema ili nao wapate furaha kama wewe ulivyofurahi baada ya mtoto wako kuweza kulala. Malaika mweupe alicheka na kusema, unahangaika na binadamu siku zote wanaga shukurani. Na kuambia leo, taja madini ama jini baridi na si kuhangaika na binadamu wasiokuwa na shukurani. Utawatibu sawa na watapona. Wakisha kuona unaendelea wanakuloga. Kibaya zaidi, uchawi wote wanaotumia huko duniani lazima upitie kwangu ndo nitume jini liende kwa huyo mtu anayerogwa. Na ndio maana huko duniani unaona kuna vichaa wengi. Mara mtu mzima anakufa tu ghafla. Hiyo ndio kazi yangu mimi. Na wanaoomba hao majini wawaroge wenzao kwa sababu ya sisi kuwa na msingi kabisa ni binadamu wao. Malkia alimwambia Sangare achague mali anazotaka atapata. Sangare alijibu, sina kingine, mimi naomba tu hizo dawa na za kuwatibu virema, vipofu, viziwi na hata wale ambao hawana uwezo wa kupata mimba waweze, na wasiokuwa wanaweza kuwapa wanawake mimba na waweze pia. Ni hivyo tu. Malaika alitabasamu na kusema, hakika we ni Sangare, na mwanangu nitamwita Sangare kama jina lako. Nakupa hiyo dawa ukawatibu wapate furaha kama nilivyoipata mimi. Najua kwamba watakugeuka na kukuloga na uchawi ninao mimi. Wakikuloga mimi na ruhusu jini kama kawaida linakufanya unakuwa kichaa ama kukua kabisa. Malkia alichukia sana, alifanya kama anachora chini na ndipo ardhi ikapasuka, akatoa kibuyu chenye maji baridi. Alimwambia Sangare, haya maji ukawape hao unaotaka kuwatibu, unamwekea sehemu zenye tatizo. Asante, mtoto amelala kwa maneno yako tu na kwa mikono yako. Hakika wewe ni wa ajabu. Malkia akamwambia Sangare, haya tizama juu. Alimfunika kitu kama shuka hivi. Sangare akajikuta anaibuka kwenye bwawa, alafu sehemu aliyokuwepo ina kina kirefu mno. Alianza kupiga mbizi taratibu kuelekea ukingo wa lile bwawa ili kurudi nyumbani. Ili anafika ukingoni, aliona kundi la vijana wakimnyoshea kidole huku akisema, yule pale! Mwenyewe yule pale! Sangare alivyotazama aliona ni kikundi cha Isa, tena mikononi wameshika upanga na mgongoni anao upinde. Sangare akakumbuka alivyopataga jiwe la namba. Sangare alimpiga mshahara wa bega. Leo tena amepata dawa ya kumtibu Minari ambaye Isa anampenda sana. Huyu Isa si ataniua leo? Sangare alijiwazia. Lakini alivyotizama aliona watu wengi, hata Mtemi naye alikuwepo, akina Jobwe, akina Runde na watu wengine wengi tu. Sangare alijisemea, huenda usalama upo. Aliamua kutoka nje ya lile bwawa, Sangare akiwa ameshika kile kibuyu chenye maji ya baridi aliyokuwa amepewa na Malkia. Mtemi alicheka. Hakika we Sangare ni binadamu wa ajabu sana. Umesababisha tumetolewa majumbani kwa sababu yako. Kwani umekaa kwenye maji siku tatu? Umekaa tu tunakuita, unatuangalia tu, au unataka kijiji changu kipate sifa mbaya eh? Ni swali alilouliza Mtemi kwa kimsogelea Sangare. Sangare aliwaza inakuwaje aambiwe kwamba alikuwa amekaa kwenye maji siku tatu wakati yeye alikuwa ameenda kwenye ulimwengu mwingine. Sangare aliwaza jibu la kumpa Mtemi, ndipo akasema, Mtemi, sikuwa na maana hiyo kwamba nimekaa kwenye maji kwa sababu ya ile dawa, na sikukaa ili nife kwenye maji kwa sababu ya ile dawa. La hasha, nilizama kwenye tope na nilishindwa kabisa kutoa mguu wangu kwenye maji hata kupiga hatua. Sangare aliamua kudanganya. Mtemi alichomoa simu yake na kusema, vijana wamehangaika kutaka kukuokoa ili wakutoe kwenye maji, ila kila wakitaka kukukamata wewe unazama ndani ya maji na kuibuka upande wa pili. Mtemi wa kijiji cha Raini Chungu ametoa tamko kwangu kuwa wanga wanaowanga kwenye hili bwawa kama wanatoka kwenye kijiji changu wauliwe. Haina budi kunyamazia. Mtemi alimfuata Sangare ili amkate na simu, ndipo sauti ilisikia akisema, acha, acha. Mtemi aligeuka, alikutana na mzee Rangu. Huyu ni babu yake na Jobwe. Hakika anazo mali hadi Mtemi anamwogopa. Ilibidi atulie na kumsikiliza anasemaje. Mzee Rangu hakuwa peke yake, alikuwa ameongozana na mzee Jinge. Walifika na kusema, unahisi kwamba ukimwoa Sangare kijana wako ndio atakuwa hana mpinzani? Mtemi, ni kweli mimi nimefurahishwa sana na kujituma kwake Sangare, hanaga majivuno. Vijana wako uliowatuma kazi waitafute dawa wamerudi wako hoi. Leo hii Sangare amekuja kwenye hili bwawa, kavumilia kwa siku tatu hadi ameipata dawa, na iona kabisa hiyo hapo kwenye mikono yake. Mtemi, semeni kama mna jambo jingine, ila sio kutaka kumua kijana wa watu. Mzee Rangu aliongea na kumshika mkono Sangare waondoke eneo lile warudi nyumbani.
Lakini vicheko vilisikia kwenye bwawa vya watu ambao wanaishi kwenye ulimwengu wa Malkia Mweupe. Ni bwawa ambalo lina maajabu, yani ulimwengu wa kina Malkia wakiongea unawasikia ila hawaonekani kwa macho. Vile vile kila wakifanya jambo unasikia ila huwezi kuwaona. SANGARE wakati anaondoka eneo lile alilitizama sana lile bwawa, maana alivyokuwa kwenye ulimwengu wa Malkia aliambiwa kwamba hilo si bwawa kama tunavyoliona, hilo ni wingu tu ambalo linazuia jua ili liwasitiri na kumsitiri Malkia Mweupe. Ni kwamba weupe wake hajawahi kuguswa na jua hata kidogo. Vile vile SANGARE alivuta kumbukumbu. Watu ambao ni wafu aliwaona kwenye ulimwengu wa Malkia walikuwa na ngozi laini sana. Ni kweli kule hapana jua. Mtemi alimwambia mwanae, Aiseu, SANGARE sasa anataka kutawala kijiji kama ameweza kukaa kwenye maji siku 3 na ameipata dawa, inaonekana kwamba ni mvumilivu. Na leo hii ameipata dawa, unahisi kwamba nini kitakachotokea? Isa, inabidi tufanye jambo tumuondoshe kwenye hichi kijiji. Kama ameanza kupewa nguvu na langu, tambua kwamba huyo ndo tajiri mwenye mali nyingi na ndo alitakiwa awe mtemi. Ila ameniachia tu siku akitaka kuwa mtemi anauchukua kwa sababu ya mali. Na mali anazo. Baba, usijali, mimi bado naamini kwamba mimi ni shujaa na huyu SANGARE haniwezi kabisa. Isa bado aliendelea kujitapa. Walizungumza mambo mengi wakiwa wamepanda punda, maana usafiri wao ilikuwa ni punda. Hakika walivyokaribia kijiji cha Mtabaa, waliona wanakijiji wengi wamejikusanya huku wakiimba, SANGARE shujaa, shujaa wetu SANGARE, shujaa nguvu moja. Waliingia kwenye uwanja wa maonesho na ndipo walipomwona mama yake amelia hadi macho yamevimba. SANGARE alishuka kwenye punda na kumwona Minari amesimama huku analia, amekumbatia masikio yake. Alitamani asikie ila amekuwa kiziwi. SANGARE alishangawa na kijiji wanamshangilia, na ndipo akakumbuka maneno ya Malkia, chagua utajiri, si kuchagua kusaidia binadamu. Hakika binadamu ukimsaidia kesho na kugeuka. SANGARE alizidi kumtizama na ndipo aliona vilema wa kijiji wakihangaika. Aliona vipofu wote wapo kwenye uwanja. SANGARE hakuongea chochote. Alichofanya, alifungua kile kibuyu na kumimina maji kidogo kwenye mkono, kisha akamwekea Minari kwenye masikio yote. Hapo hapo SANGARE akaita, Minari, unanisikia? Minari kwanza haamini kama amesikia, aliitika kwa nguvu, Abe SANGARE, kwa sasa nasikia. Minari alitaka kumkumbatia SANGARE amshukuru kwa kumsaidia kuponesha masikio yake, lakini ghafla alimuona Isa akiwa amebebwa juu juu hajiwezi. Minari alisitisha na ndipo Isa alishushwa mbele ya umati. SANGARE hakujali, aliwawekea vilema, vipofu na kila mtu mwenye ugonjwa. Alipomaliza alimfuata Jobwe kisha akamwekea kwenye ikulu, kisha akatabasamu. Jobwe, kwa sababu ni kidume, hakikisha Matini unamfanya afurahi. Pia alimtibu Jobwe kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Mtemi alisimama kati kati ya uwanja na alianza kuzungumza. Wanakijiji, kama mlivyotuona, tumeshinda kwenye bwawa kwa ajili ya kuitafuta hiyo dawa ambayo tumempa SANGARE awatibu. Hapa chini nadhani mnamuona kijana wangu ndio ambaye amefanikiwa kuipata hiyo dawa. Kwa kuwa kijiji chetu kina upinzani wa sisi kwa sisi, basi mzee langu ametunyang'anya dawa ili aseme kwamba SANGARE ndo shujaa. Nathibitisha mimi mtemi wenu, SANGARE hakuipata hiyo dawa, ila kijana wangu Isa ndo ambaye ameipata. Kwanza SANGARE alipotea na wala hakufika kwenye hilo bwawa kwa sababu ni mgeni, basi ameokota tu porini huko. Naomba mumpigie makofi kijana wangu Isa kwa ushujaa wake. Mtemi alipindisha maneno, Isa akapongezwa na kuonekanika kwamba ameshinda. Mzee Rangu alishangaa, imekuwaje tena SANGARE apate dawa alafu atajwe mwingine kwamba ndo shujaa? Pale pale na kijiji kabadilisha na kuanza kuimba kutaja kwamba Isa shujaa, Isa shujaa, maana kijiji wanamsikiliza mtemi jinsi anavyosema. Bwana bwana bwana. Minari alimtizama Isa ambaye amelala chini, alianza kulia na kumkimbilia na kumkumbatia. Alianza kuita, Isa inuka basi nikukubalie, Isa usife, asante kwa kuniponya. Ina maana mimi ndo nimekuponza hadi uwe katika hali kama hii. Inuka Isa. Wakati Isa anajifanyisha na ndo mbinu ambayo alipanga na baba yake, alimfanya mtoto wa kike aliye sana. Wanakijiji walimuonea huruma sana Isa na kumwona kwamba ni shujaa amejitoa sadaka maisha yake kwa sababu ya mtoto wa kike. SANGARE aliangalia. Alimkumbuka Malkia, binadamu ni wabaya.
Hata ukiwafanyia wema bado watakugeuka tu. Sangare aliamini maneno ya Malkia Mweupe. Mtemi alisimama na kusema, mwanangu anayo hali mbaya, lolote linaweza kutokea. Tutawajulisha na kwa sasa naomba tumwaishe kwenye matibabu. Basi Isa alibebwa juu juu na kupelekwa kutibiwa. Isa alijifanyisha na sika na kwamba eti ameelemewa. Hapana, ilikuwa ni mbinu tu aliyokuwa anaitumia Mtemi ili kijana wake azidi kuonekana shujaa. Wanakijiji walimpongeza Mtemi pamoja na kijana wake, vipofu na vilema wote walimpongeza Mtemi. Sangare akaonekana alipotea hata kwenye bwawa hakufika. Watu walitawanyika. Sangare alirudi nyumbani pamoja na mama yake. Mariam aliuliza, ni kweli Isa ameipata dawa au ni wewe? Sangare alimwangalia mama yake na kumjibu, ni kweli Isa ameipata hiyo dawa na mimi nilipotea kweli. Sangare akaamua kuficha ukweli kabisa. Siku zilizidi kukatika huku Isa akizidi kupongeza kwa kazi aliyoifanya. Kile kitendo kilimuuma sana Rangu pamoja na Jombwe ambao walishuhudia kwa macho yao. Vile vile mzee Jing naye alishuhudia na alikuwa ni shuhuda na hakuwa na nguvu ya kuongea. Mzee Rangu alimuita kijana wake na kuanza kumweleza, Jobwe, sasa huu ndo wakati wangu wa kumnyang'anya huyu mtemi utemi wake, na njia ya kumnyang'anya ni kupitia kijana wake na Sangare. Twende tukachochee moto kwa Isa ili tuwagombanishe tena. Akishinda Sangare basi nakuwa mtemi ambaye nitasimamia haki. Jombwe akauliza, baba unataka kufanyaje? Mzee Rangu alijiweka sawa na kuanza kuongea, nataka kufanya hivi. Isa anajua kwamba anapenda sifa na hawezi kushindana. Isa anapenda ushujaa ila ni mwoga. Najua kwamba Isa anajua kupigana na amefanya mashindano ya mapigano kama 54, yote ameshinda. Amewahi kuua kwenye mapambano, amevunja watu miguu, mikono. Isa kweli ana uwezo wa kupigana. Sasa nataka wapigane na Sangare alafu tuwadhamini kwa mali. Mimi nitatoa mali zangu nusu na mtemi atatoa nusu. Akishinda Sangare basi mtemi anakuwa si tajiri tena. Kwa hiyo hawezi kuongoza wanakijiji, na sheria zetu ni kwamba ili uwe mtemi uwe na mali nyingi. Jombwe alimsikiliza baba yake na kumwambia, hapana, kwa Isa ataweza kumua Sangare. Yule ni mtaalamu sana wa kupambana. Tukirudi kwa mtaalamu Isa alikuwa yupo na Minari anamwelezea, Minari, mimi nakupenda na nimejitoa maisha yangu kwa ajili yako wewe. Kubali nikuoe. Minari tayari alishamkubali Isa na alijiandaa amkumbatie, ila kwa bahati mbaya eneo ambalo walikuwa wamekaa palikuwa bondeni na kwa upande wa juu palikuwa na jabari. Ghafla jabari liliteremka kutoka juu. Sangare naye alikuwa eneo lile, alishuhudia Isa wamemkumbatia na Minari. Jiwe linazidi kuteremka kwa chini na kuna shimo refu ambalo kuna mtoto anapita kwa chini. Pia kulia na kushoto pana jabali ambalo linateleza, si rahisi kupita. Na wakizubaa jiwe linawapitia na kuwatupia mtoni. Sangare alipaza sauti, angalieni juu, jiwe linaporomoka. Ili wanageuka lile jiwe hili hapa. Minari alifumba macho huku Isa akitafuta njia ya kujiokoa yeye peke yake. Isa bwana alikuwa ni mwepesi, alitizama pembeni, aliona kuna mti ambao ulikuwa umeinamia kwenye jabari. Aliwahi na kurukia kisha aliung'ang'ania. Sangare aliona Minari hatapata msaada. Aliwahi alimnyanyua Minari kisha akamweka kwenye jabari ambalo lilikuwa linateleza, alafu yeye akapitiwa na lile jiwe ambalo lilikuwa ni kubwa, lilimsomba Sangare na kumdondoshea mtoni puu. Ukimya ulitawala. Isa akashuka mahali alipokuwa ameng'ang'ania. Aliwahi kwa Minari na kuuliza, uko salama? Minari akiwa anahema alimwambia, niko salama, ila Sangare je, atakuwa salama? Isa hakutaka hata kuchungulia mtoni aone Sangare amepona ama amekufa. Alimshika Minari mkono na kumwambia, twende, ili eneo si salama. Nilishakwambia kwamba Sangare sio kumwamini. Ona, alikuwa anataka kutuua hapa. Halafu ndio akakujulisha eti wewe kwamba jiwe linateremka. Yaani jiwe kalitega yeye mwenyewe ili lituue. Jinsi Mungu anavyopenda basi sisi hatujafa. Yeye ndo amekufa huko. Minali kusikia vile akauliza, ni kweli atakuwa amekufa? Isa alitabasamu na kusema, huu mto naujua vizuri sana, kwa chini kuna miamba ya mawe. Sasa kama kadondokea huko basi atakuwa ameshadondokea kwenye mawe, alafu jiwe juu litakuwa limeweza kumshukia kichwani kabisa, atakuwa hatamaniki hata kidogo huko chini.
Minari aliingiwa na roho ya huruma akasema, hata kama alikuwa anataka kutuua, twende tukamuone bana. Isa ndio kwanza anazidi kumpeleka Minari mbali, waliondoka na kurudi nyumbani kabisa. Tukirudi kwa mtaalamu, naongelea Mwamba Sangare, baada ya kusombwa na lile jabari alitelemshiwa kwenye mto. Hakuwa na ujanja. Kwa bahati nzuri chini palikuwa na mti na ndipo Sangare alidaka tawi la mti akajivuta na kujiokoa, na ndipo jiwe likapita na kutua chini puvu. Hiyo ndo ikawa pona pona yake, lakini alikuwa ametenguliwa kiuno baada ya kusombwa na lile jiwe. Sangare alihangaika sana kwenye ule mti na ndipo alifanikiwa kushuka chini kabisa kwenye ule mti. Alikuwa anatembea kwa shida, halafu sehemu hiyo ilikuwa na mawe. Sangare akiwa anapiga hatua kadhaa alishindwa na kujikuta anakaa tu. Sangare aliita, Minari, Isa, ili kama wapo wampe msaada wa kutoka kwenye ule mto. Isa na Minari walienda hadi nyumbani, ila Minari alikuwa na wasiwasi sana juu ya Sangare. Aliwaza, nitamtoroka vipi Isa ili nikamuone Sangare kama kafa ama mzima. Minari alimtizama Isa na kumwambia, nisubiri hapa kana bibi, ngoja mimi niende msalani mara moja. Isa akamjibu, ondoa shaka na kusubiri, ngoja niendelee kupewa hadithi na bibi hapa. Basi hapo ndipo Minari alipata mwanya wa kukimbia na kurudi eneo lile ambalo alikuwepo na Isa. Minari alifika na kuanza kuita, Sangare, Sangare. Sangare akiwa amepoteza matumaini alikuwa amelala kwenye mto. Ndipo Minari alitafuta sehemu na kuipata. Alishuka hadi mtoni na ndipo alivyoteremka alimkuta Sangare amelala. Minari akakimbia na kufika kwa Sangare akamtingisha na kuita, Sangare, upo salama? Sangare alifungua macho na kumwambia, niko salama. Kwa nini umekuja kwenye hili eneo la hatari sana namna hii? Minari akamjibu, nina wasiwasi sana na wewe, nimekuja kusaidia ili tutoke kwenye huu mto. Sangare alitulia na kumwambia, mimi sitaweza kupata msaada kwa maana kutoka nimeshindwa, kiuno changu kimeteguka. Minari alivyoambiwa vile alikumbuka mama yake kipindi akiwa nesi, pia alikuwa ana uwezo wa kumnyosha watu waliokuwa wametenguka hata kama amevunjika. Alikuwa ni mtaalamu wa kunyosha sehemu iliyovunjika kisha anafunga na unapona. Minari akasema, lazima nitumie ujuzi wa mama kumtibu Sangare. Alimwangalia Sangare alivyolala na alimuomba alale kifudifudi ili aweze kumtibu. Sangare wala hakubisha, alifanya vile na ndipo Minari alipopeleka mkono wake kwenye kiuno cha mwanaume, alihesabu kisha akabinya mifupa kwa nguvu. Kitu kikasikika ko. Minari alitabasamu na kusema, hakika nimeweza, nikirudi Dar es Salaam nitamwambia mama nami nimekuwa daktari. Sangare alishangaa, alijaribu kuinuka akasimama, akajaribu kunyoosha kidogo, maumivu akawa anasikia kwa mbali. Alimtizama Minari na kumwambia asante. Kisha akamuuliza, wewe ni dokta? Minari akajibu, hapana, sio dokta. Wewe ndo mtu wa kwanza kujaribu kukutibu, nimeweza. Tatizo muunganiko wa mifupa na uti wa mgongo ulikuwa umepishana, ila nimeunyosha, kwa sasa upo salama. Japo Sangare alikuwa akipata maumivu ila si kama mwanzo. Walijitahidi hadi wakatoka, na walivyofika nje Minari akamuuliza Sangare, kwa hiyo ulikuwa unataka kutua mimi na Isa? Kama hutaki kuniona na Isa basi niambie tu ili tuondoke kwenye hichi kijiji na si kutaka kuwaua. Sangare alifikiria akaona tayari Minari amejazwa uongo na Isa kwamba nilikuwa na nia ya kuwaua. Sangare alimtizama sana Minari, anampenda ila hajawahi kumwambia. Yaani mapenzi yake yapo ndani ya moyo na anaogopa. Yaani mapenzi yake yapo ndani ya moyo. Naogopa sana mtu anayekupenda ndani ya moyo, penzi lake linakuwa ni tamu asikwambie mtu. Sangare hakumjibu, alimshika Minari na kumpeleka sehemu jiwe lilikoteremka, na ndipo Minari akajionea. Mti mkubwa ulidondoka eneo lile na kupiga lile jiwe likateremka. Minari akautizama ule mti, shina lilikuwa limeoza, alafu kwa ndani kulikuwa na shimo. Hapo ndipo akagundua maneno aliyoambiwa na Isa yalikuwa ni ya uongo. Minari alimgeukia Sangare na kumkumbatia, alianza kuongea. Sangare, nashindwa kukuelewa hata kidogo yani. Nimepoteza kabisa hisia zangu kwako. Lakini kiubinadamu kila ninapokuwa na tatizo wewe ndio msaada wangu. Sangare, kwako mimi ni mjinga. Ila kuna giza nene lipo kwenye mboni zangu, halafu masikio yangu yanaamini na kusikia tu maneno ya mtu mmoja. Aliongea mafumbo kisha akamwachia Sangare. Sangare aliwaza yale maneno akayaelewa, kwa sababu yeye ana akili, ukimwambia fumbo hapo hapo anaelewa. Sangare naye aliwaza, kwa mtemi kuna mganga, ambayo wanamtumia kwa ajili ya kuagua mambo yao na kutibu watu. Inawezekana Isa amepewa dawa ambayo inampumbaza Minari na ndio maana hajawahi kumuona amefanya jema. Kila kitu anachoambiwa na Isa basi ukiona kwamba kipo sawa. Ndio maana Minari anasema kwamba kuna giza nene. Sangare amegundua, akatabasamu tu na hakutaka kumwambia chochote Minari. Walitembea hadi kwa bibi yake na Minari. Ile wanafika wanamkuta Isa amesimama nje, yani amemtafuta Minari hadi chooni. Kitendo cha kumwona Minari yupo na Sangare, alimfuata Sangare kwa hasira kweli kweli. Nilishakwambia Minari ni mchumba wangu mimi, kwa nini unamfuatafuata wewe? Alimtandika konde zito la ngumi shavuni. Sangare akapepesuka. Kabla hajatulia alimpiga ngumi ya puani, alimdondosha chini na kuanza kumdunda ngumi. Sangare, nakuua, acha kutembea na Minari wangu wewe. Kwa sasa nitamfanya hata jina lako asiweze kulitamka, au ananitaja mimi tu, hata akikuona wewe ateme tu mate, mpuze mkubwa wewe. Unataka kutua alafu unajifanya kwamba eti unamsaidia Minari ili uoneshe kwamba eti wewe ni shujaa. Kwa sasa tushagundua mbinu zako, hakika unajisumbua tu. Sangare alijiinua chini maana akapigwa ngumi za kutosha na Isa. Wakati anapigwa vile, mzee Rangu pamoja na Jombo walikuwa wakishuhudia. Lakini mzee Rangu anayo mbinu, anataka kumfilisi Mtemi kupitia ugomvi wa Sangare na mwanae. Mzee Rangu alifika na kumsifia Isa. Hakika wewe ni shujaa. Dakika mbili tu umemdondosha Sangare. Kama Sangare anataka kuwa shujaa na anakufanya unakosa amani, tunatambua kwamba wewe ni mpiganaji mzuri sana hapa kijijini. Ulishashinda mashindano 54 na umeua watu kwenye uwanja wa mapambano. Kwa nini usimwambie babako mfanye mpambano wa kupigana na Sangare? Atakayeshinda mwenzake ndo anakuwa shujaa. Eti Isa, hilo jambo nalionaje? Hakika Isa alivyoambiwa vile na mzee Rangu, kwanza alitabasamu na kumwambia asante, umenikumbusha. Nilikuwa nawaza nitafanya nini ili niwaaminishe wanakijiji kwamba mimi ndo shujaa. Basi sasa hivi naenda kumwambia baba kwamba tuandae mpambano. Isa akazidi kukumbuka alishawahi kumpiga ngumi Sangare mara mbili na huwa anampiga tu na hawezagi kumpiga. Isa akaona hapa ndo penyewe. Mzee Rangu alimtizama Isa na kumwambia, tunajua kwamba Sangare ana mali, ila mimi nitamlipia, nitatoa ng'ombe 500 na hekari za mashamba 100. Ukishinda wewe unavichukua pia, umwambie kwamba babako atoe ng'ombe 500 na hekari 100. Isa yeye ni kutabasamu tu, alisema nitaenda kumweleza sasa hivi. Nataka nimpige Sangare mbele ya kijiji nimuue kabisa, maana sheria zetu za kupambana zinaruhusu kuua. Isa bwana alienda moja kwa moja kwa baba yake na akamweleza kuhusu kuandaa mpambano wa kupigana kati ya Isa na Sangare ili waweze kupata shujaa. Kwanza Mtemi alicheka sana na kusema, mwanangu, hilo wazo ni zuri sana na wewe ni mtaalamu sana wa kupigana, hasa hasa kwa kutumia fimbo. Umeua watu 8. Umewavunja miguu watu wengi sana. Kwenye kupigana mwanangu, nakukubali kabisa. Hadi umefanya kijiji chetu kinaogopwa na vijiji vya jirani. Mimi baba yako niko tayari kabisa kutoa hizo mali ili ushiriki. Kama mzee Rangu anatoa hizo ng'ombe, hapo tutakuwa tumemweza. Najua kwamba atakuwa na mali chache. Hataweza tena kuninyang'anya utemi, na sheria zetu ni ili uwe mtemi lazima uwe na mali nyingi kuliko mtu yote kijijini. Isa mwanangu, anza mazoezi kuanzia leo, ili baada ya siku 3 tufanye mpambano na ukipata nafasi muue kabisa. Isa alicheka na kusema, baba, tunavyozungumza leo nimetoka kupigana naye na nimempiga, hawezi hata kurusha ngumi moja huyo. Nitamuua tu yani. Tukirudi kwa mwamba mtaalamu Sangare, naye alikuwa na mzee Rangu. Kuhusu mpambano, sheria za mpambano, ukikataa kupambana wakati mpambano umeandaliwa unafungwa kwenye gereza ama kuuliwa kabisa. Hivyo tunaomba ukubali, sisi tutakulipia mali na ukishinda zinakuwa zako kabisa. Sangare alimtizama sana mzee Rangu na kukumbuka jinsi alivyopata dawa ya kumtibia Minari. Kisha Isa ndio akatangazwa kwamba ni mshindi. Alimwambia mzee Rangu, haina shida, nitapigana naye tu. Kisha Sangare akaondoka na kurudi nyumbani kwao. Hapo ndipo mzee Rangu amecheka na kumshika mwanae bega. Jobwe, kama huyu Sangare anatoka ukoo wa Itambo, najua kwamba atashinda. Tambua huo ukoo haujawahi kushindwa. Sasa hebu tusubirie hizo siku 3 tuone itakuwaje. Akishinda Sangare ni kwamba mali za mtemi tunazichukua, na tukishazichukua hapo hapo anakuwa hana vigezo vya kuwa mtemi. Mzee Rangu akacheka, lakini Job alimtazama baba yake na kuona maamuzi yake si mazuri. Anamjua Isa anajua kupigana, hivyo ataweza kumuua Sangare.
Bwana. Hebu tusubiri huo mpambano utakavyokuwa bwana. Huo mpambano utapigwa ndani ya sehemu ya 8 ya simulizi yetu Sangare. This is Sangare bwana. Nani ataibuka mshindi? Bila shaka unajua timu Isa, timu Sangare mupo. Tukutane sehemu ya 8 kuweza kujua mpambano uliisha vipi. I say vumbi litatimka kwenye tope. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Mogi Shine. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment ndani ya SMX App. Ipo mpaka mwisho kabisa. Unasubiri nini wewe? Tukutane huko. Ciao.